Mbona unaniogopa?
Rudi huko.
Kwa nini unaniogopa?
Rudi mbali, rudi.
Sasa wewe kwa nini unanitenga hivi?
Lazima nikutenge kwa sababu hii ugonjwa si mchezo.
Kwani mimi na
Usinishike. Rudi huko. Rudi.
Sasa unanitenga.
Wacha nikwambie. Kaa mbali. Nyama, we tulia.
Usinipeleke hospitali.
Nani akupeleka? Siwezi hata
Yaani iko hii nyumba tangu nigonjeke sahani na kulia kwa floor.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sahani yako peke yako, kijiko yako, kitanda utalala kwa floor. Kitanda mimi ndo Kaa huko huko, hiyo ugonjwa ni mbaya.
Kwa nini unanitenga? Sasa ndugu yangu mimi
Wewe, rudi, rudi huko. Kaa mbali kabisa. Wewe utahama hapa.
Sasa ndugu yangu kwani unanitenga?
Utakuwa unaishi pale kwa nyumba ya kuku, acha nikwambie. Sababu hii ugonjwa nimesikia si mchezo.
Mimi daktari akinipima
Wewe na daktari ni huko.
Aliniambia Wewe.
Hapo hapo. Wewe. Wewe. Ngoja nikwambie.
Ehe.
Kuanzia leo mattress tunagawanya katikati.
Ehe. Ehe.
Yako na yangu.
Ehe. Sasa kwa nini?
Kwa sababu uko na ukimwi.
Kwa mimi yani unanitenga?
Eh, kaa huko. Usinisongelee kwanza.
Yaani wewe si tumezaliwa mahali pamoja?
Hata kama.
Eh.
Lakini ukimwi haijui kuzaliwa pamoja, haijui nini. Wewe
Eh.
Mimi mbona mnagombana leo?
Huyu jamaa ameenda hospitali ako na ile ugonjwa mbaya.
Ugonjwa gani unasema ukimwi?
Ukimwi ndio hiyo.
Ukimwi ni Hapana.
Wewe atakushika. Wewe hata
Sikia kwanza, msikia ndugu yangu.
Niambie.
Ukimwi.
Eh.
Haimaanishi yeye atakuambukiza.
Wewe wacha kumshika wewe.
Mimi nikimshika
Wacha wewe.
Wacha nikueleze.
Eh.
Ukikaa na mtu haimaanishi utaambukizwa na ukimwi.
Ehe. Haya, Okay.
Mkitumia nini the same utensils haimaanishi Hapana.
Yes. Haimaanishi. Oh, Eh, nimeona.
Unaona? Hebu unapatikana kwa hizi njia.
Njia gani?
Ukiwa na ngono na mtu mwenye, ukiwa na ngono kama utumii protection na mtu mwenye ako na ukimwi.
Ehe. Protection.
Eh.
Yes.
Ukikosa kujikinga.
Kujikinga.
Eh.
Okay.
Mara ya pili, mara ya pili ukiwa umekatwa na unatumia the same razor blade imetumika na mtu ako na ukimwi.
Eh, mara ya pili umekatwa. Razor blade. We, kaa huko, kaa huko wewe. Hatujamalizana na wewe.
Ona.
Ehe.
Mara ya tatu ni ukiwa na blood transfusion, ukipewa damu ya mtu ameambukizwa.
Mara ya tatu. Oh.
Eh.
Okay.
Lakini unaona Ah, ngoja, mimi nikimguza hivi, nikueleze.
Kugusa haiwezi. Kugusa. Wewe. Eh, eh.
Mtu ukikaa na mtu haimaanishi utaambukizwa na ukimwi.
Ehe. Haya, okay.
Mkitumia nini the same utensils haimaanishi Hapana.
Yes. Haimaanishi. Oh.
Unaona?
Eh, nimeona.
Eh, alafu- Eh, huyu anaweza kuwa ndugu yako ama mtu relative ama rafiki yako wa karibu.
Ah, ndugu yangu. Pole sana. Eh? Ah, kabisa. Ah, kabisa.
Kwa hivyo mpende.
Kabisa. Nampenda.
Eh, mpende kabisa kabisa.
Ah, Mattress hatutagawanya.
Kwa hivyo tutalala kitanda kimoja.
Tutalala kitanda kimoja.
Eh, hata nimeanza kusikia nafuu.
Tutakula ugali pamoja.
Ehe.
Chapati.
Ehe.
Chapati, chapati.
Nipige haka basi.
Haya ndio hiyo.
Eh. Eh.
Kwani umekuwa mgumu ulipopata hiyo ugonjwa?
Eh, oh mama.
Oh mama.
Oh.